Tumsifu Yesu Kristu, watazamaji wa Catholic Moshi Online TV. Mimi naitwa Padre William James Rwaichi, ni padri wa Jimbo Katoliki Moshi. Namshukuru Mungu mwaka huu naadhimisha miaka 25 ya upadre. Na napenda nitumie nafasi hii kualika wote tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa yote ambayo ameniwezesha kwa muda wa miaka 25. Sherehe yangu natarajia kuanza kuifanyia jimboni tarehe 17 mwezi wa 7, kisa ambayo itaadhimishwa na Baba Askofu, na nyumbani tarehe 16 mwezi wa 8. Katika safari yangu hii ya utume nimepitia sehemu nyingi. Kwanza kabisa nilijiunga na seminari ndogo ya mwaka 1985 kule Kilema Chini, ambapo nilisoma kwa miaka 6 mpaka mwaka 1991 nilipomaliza, na baadaye nikajiunga na kituo cha malezi kule Karanga mwaka 91 mpaka 92, na baada ya hapo tukajiunga na masomo ya falsafa kwa muda wa miaka 2, ambapo nilimaliza mwaka 94, na mwaka 95 tukajiunga na seminari ya Kipalapala, ambapo tulisoma pale tukamaliza masomo yetu mwaka 99. Ndipo nilipopata daraja la ushemasi mwaka 99 mwanzoni, na mwezi wa 7 tukapata daraja la upadri tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 1999. Safari yangu hii ya upadre, baada ya hapo nimepangiwa majukumu. Utume wangu wa kwanza nimefanya katika seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo Kilema Chini. Nimefanya utume huo mpaka mwaka 2009, 2007, ambapo Baba Askofu marehemu Baba Askofu Msarikie alinipeleka kwenda kusomea walimu katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino kule Mwanza. Na baada ya kuhitimu masomo yangu ya chuo kikuu kwenye shahada ya walimu, basi nilipelekwa kwenda kufanya utume katika idara ya elimu Jimbo Katoliki Moshi. Na katika idara hiyo nimefanya utume kama mwalimu na kama mkurugenzi kwa muda wa karibu miaka 13. Kipindi chote hicho pia nimefanya utume katika maparokia. Nimefanya parokia nyumbani, kanisa la Mtakatifu Ana, karibu miaka 10, na baadaye nikahamishiwa parokia Katoliki, parokia teule Mnazi Mmoja, ambapo pia pale nilifanya kazi karibu miaka 3. Katika utume wangu huu nimewezeshwa kwa nguvu za Mungu. Kwanza kabisa nimeweza kufanikisha mengi kutokana na maombezi ya watu wengi, kutokana na sala za watu wengi na sala zangu binafsi. Nimeona jinsi Mungu amefanya kazi katika utume huu. Kumekuwepo na changamoto za hapa na pale, lakini hizo zote Mungu amesaidia, tumeweza kupambana nazo. Nimebahatika kupata marafiki walio wema wa ndani na nje. Hao wamekuwa msaada wangu mkubwa sana. Sintamsahau mfadhili wangu mkubwa kabisa ambaye alinisaidia tangu nikiwa seminari ya teolojia Kipalapala, Bernhard Shora, ambaye ni Mjerumani, alinilipia masomo yangu nikiwa Kipalapala kama alivyokwisha nieleza. Na baadaye basi Mungu alipomchukua akawa amemwacha rafiki yake mmoja, basi naye amekuwa tena wa msaada mkubwa katika safari yangu ya wito. Amenisaidia katika utume nikiwa Kirima au kanisa la Mtakatifu Ana, na hasa kwenye mambo ya elimu pia pale nimeweza kusaidia katika shule, kufungua shule ya chekechea au kuendeleza shule ya chekechea. Na pia nilipohamia Mola amenisaidia nikaweza kuendeleza shule ya chekechea.
Wapo watu wengine ambao wamenisaidia katika utume wangu kuanzia nilipokuwa seminari Mtakatifu Yakobo Kilema, Na hata mpaka wakati nimefanya kazi katika idara ya elimu wamenipa ushirikiano mkubwa, walimu ambao nimefanya nao kazi katika shule, waumini ambao pia niliweza kuwahudumia katika zile parokia ambazo nilikaa, ikiwepo ya Mtakatifu Ana na parokia teule ya Mnazi pia na Samanga. Nilipangwa kule, nilikuwa nafanya kazi kabla sijaja katika parokia hii ya Narumu ambapo nimekuja pia kusaidia huduma. Niseme tu kazi nimeifanya kwa furaha, kwa furaha kubwa kabisa, na namshukuru Mungu kwa namna ya pekee napokamilisha miaka yangu 25 ya upadre, na nikiomba neema na baraka zake niweze kuendelea kubaki kuwa chombo kiaminifu cha kanisa katika kutekeleza yale ambayo yananipasa. Na ninawashukuru maaskofu ambao wamenilea, nikianzia na Baba Askofu Msarikie, Baba Askofu Amani, na sasa hivi askofu wetu Ludovick Joseph Minde ambaye ndiye tuko naye na ndiye anatulea, na kwa namna pekee ndiye ambaye tunategemea pia katika kuzindua mwaka wetu au kufungua mwaka wetu wa jubilei, ndio ataadhimisha sherehe hiyo ya jubilei kule kituo cha mapadri Longuo. Na washukuru sana waumini wa parokia zote nilizohudumia na walimu wote ambao nimefanya kazi nao na watu wote ambao wenye mapenzi mema niliokutana nao katika maisha wakanipa moyo na kuniombea. Hivyo ninapokaribia kufanya tukio hilo, najaribu kukumbuka changamoto ambazo nimezipitia, lakini kwa namna ya pekee naona pia hazikunikwamisha sana katika kutekeleza wajibu wangu. Changamoto zipo, kama padri utazipitia, yako magumu ambayo unayapitia, lakini kwa neema ya Mungu tunayaweza kuyavuka, na hasa pale ambapo unamuomba Mungu, muomba Mama Bikira Maria kuombee, basi unaona unapita moja baada ya lingine. Maadui wa uchungaji wapo. Kama padri utaweza ukapigwa vita hata katika yale mema ambayo unafanya, lakini ukiwa na imani kwa Mungu basi yote yanafanyika. Zaidi sana katika upadri wangu nimekuwa ni mtu ambaye nimependa mazingira. Mazingira, ni mtu ambaye anapenda miti sana, mambo ya kuangalia mazingira sehemu mbalimbali. Ndio maana katika maisha yangu pia nimeshahamasisha uoteshaji wa miti mingi, na kuna maeneo ambayo yatakuwa ni historia nimeotesha miti ambayo haitapungua miti kama 3,000 kwa ajili ya matunda na kwa ajili ya miti mingine kwa ajili ya mbao na kuni. Kwa hiyo katika kipindi hiki pia kilichobaki cha maisha yangu nitaendelea pia pamoja na kuinjilisha vizuri kabisa, nitahamasisha pia utunzaji wa mazingira katika maeneo yote ambayo nitakuwa napangwa, kwa sababu mazingira haya ni Mungu ameyaumba na sisi tunapaswa tuyatunze, tuyaboreshe ili dunia iwe mahali pazuri pa kuishi. Basi nipende tu kumalizia kwa kuwakaribisha katika sherehe yangu ambayo nimeshataja, itakuwa tarehe 17, inafanyika jimboni na nyumbani katika kanisa la Mtakatifu Ana katika kigango cha sala cha Mtakatifu Michael kule Boro, ndipo ambapo natarajia niunganike na waumini wenzangu au waumini wetu kwa ajili ya adhimisho hilo la kumshukuru Mungu. Nawakaribisheni sana, karibuni tumshukuru Mungu kwa pamoja. Asanteni.